Amen.
Amen.
Wataka kukwezwa, ulijitoa wapi?
You want to be exalted. Where did you give yourself?
Ukubali fedheha
Accept the shame
kwa ajili ya Mungu.
because of God.
Kesho atakukweza.
Tomorrow He'll exalt you.
Hallelujah.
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 Ndio vijana mmejitoa kutumikia shetani.
The youth have given themselves to serve the devil.
Na wasichana.
And girls, boys and girls.
Sasa mnataka mkwezwe.
Again, you want to be exalted.
Na mmejitoa kutumikia muovu shetani.
And you've given yourself to serve the wicked one, the devil.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mfanyayo ni kinyume na wazazi.
What you are doing is contrary to your parents.
Twafundisha laana na ndio mnazifanya leo.
Whatever you are teaching contrary is what you are doing.
Mnaendea maneno ambayo baba hata akisikia ni anasikia machozi yanatoka.
You are doing something your parents are not happy with that.
Mwanangu huyu kwani amekosa nini?
My child here, what are you missing here?
Kivipi?
How does that happen?
Mwasikia sisi tunashuhudia, ndio nini mwaenda huko tena?
You hear us testifying, then you are repeating the same.
Basi apandacho mtu avuni saa hiyo.
So what one sows is,
Maadamu umejitoa kupanda ya mwilini, umejitoa kupanda ya mwilini, umejitoa kupanda ya mwilini, kesho utavuna ya mwilini, hata iwe miaka ngapi ijayo.
so long as you've given yourself to sow of the flesh, you've given yourself to sow of the flesh, tomorrow you reap of the flesh. It doesn't matter the time you'll take through.
Mungu si dhalimu asahau kazi ya mtu.
God is not unjust to forget anybody's work.
Wajitoa leo kufanya ya mwilini, utakuja vuna kesho, kesho, kesho.
You are giving yourself to serve the flesh today, you will come and reap it tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Hukumu ya dhambi haiji haraka.
The condemnation doesn't come quickly.
Haiji haraka hukumu ya dhambi.
It doesn't come quickly.
Tunasoma hivyo katika Mhubiri.
We read that in Ecclesiastes.